Watunzaji wazuri wa mazingira. Nimetembea toka huko mpaka nafika hapa, sijaona kilimo njiani. Kwa hiyo inaonekana uoto wa asili upo vile vile na mnautunza vizuri. Sasa kwa mazingira yalivyo na vilima hivi, ni rahisi sana wavamizi kuja wa kilimo, ni rahisi sana wafugaji kuja wakavamia, lakini ulinzi ni wa kwetu sisi wote. Tunapaswa kila mmoja wetu awajibike. Na umuhimu wa mto huu ndio unapeleka maji kwenye bonde la Rufiji. Bonde la Rufiji lina kilomita za mraba 177,420, sawa na asilimia 20 ya Tanzania. Ndio maana unaona tumekuja. Lakini inapita mikoa 11 na wilaya 32. Hilo bonde liko. Kwa hiyo kilimo kikubwa, mazao yote ya biashara na ya chakula yanatokea pale. Na kama itoshi, kuna uvuvi, kuna ufugaji, lakini kuna chanzo cha umeme wa Kidatu, Mpera na Kianzi. Sasa leo tumeanzisha mradi mkubwa huo wa Stiegler's Gorge ambao utapata umeme wa megawati 2100. Sasa hivi tuna 1600. Sasa tunataka kupata 2100 na lengo kufika 5000. Hii tukifika 5000, maanake umeme huu utakuwa wa gharama nafuu. Na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe. Maanake umeme huu utakuwa wa gharama nafuu. Na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikisha kila Mtanzania, hata sisi tulioko kijijini, kwa sababu umeme unafika kila kijiji, aweze kuvuta umeme na atumie umeme. Sisi wa mazingira inakuwa imetusaidia, badala ya mtu kuja kukata mti aende akatumie kwa ajili ya shughuli za nyumbani au mkaa, maana atatumia umeme.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.